Ninawasalimu wapenzi watazamaji popote mlipo, hamjambo. Happy Sabbath, happy weekend popote mlipo. Karibu tena ni kupashe yale ambayo yametendeka. Tafadhali niruhusu nipitishe huu ujumbe. Endapo unasafiri kuelekea mashinani, kuelekea nyumbani ushago, uweze kujumuika na familia yako kwenye shamra shamra za Krismasi. Unaelewa wakati huu wengine ndio wameweza kupewa likizo. Tafadhali endesha gari lako polepole, kwa sababu ninakuhitaji, familia yako inakuhitaji. Usiendeshe gari kwa mwendo wa kasi. Na kama upo ndani ya basi ambalo linaendeshwa kwa spidi ya juu, piga kamsa. Kumbuka kwamba wewe ndio tajiri, umeweza kuajiri huyo dereva na huyo kondakta. Piga kamsa, nusuru maisha yako. Niruhusu tu nipitishe huo ujumbe. Endapo nimekukwaza, tafadhali nisamehe. Ladies and gentlemen, inaonekana kwamba wale wabunge na maseneta ambao waliweza kuunga Rigathi Gachagua aondolewe mamlakani watakaa na wakati mgumu Mlima Kenya. Tumekuwa tukiona wengine wakikimbizwa, wengine wakipigiwa kelele kwenye mazishi. Now inaonekana kwamba kuanzia January things are not going to be as usual. Things are not going to be as usual because Rigathi Gachagua ameweza kuwaomba wana Mlima Kenya, wana Mt Kenya wasiwapigie kura, wasiwasikilize wale ambao walipiga kura katika bunge la kitaifa kumuondoa mamlakani. Kitu ambacho Gachagua ameweza kuwaomba ni kuwasikiliza na kuwarudisha mamlakani wale wabunge ambao walisimama na yeye asije akaondolewa mamlakani. Wabunge pamoja na maseneta ambao waliweza kusimama na yeye asije akaondolewa mamlakani. Because kulingana na gazeti la People's Daily linasema kwamba former Deputy President Rigathi Gachagua has launched an onslaught against the leaders from Mt Kenya region who backed his impeachment in parliament in October. His first whip landed on leaders from his home county, Nyeri, where he implored residents to support leaders who stood by him and reject those who backed his ouster. He lauded Governor Mutahi Kahiga, Mukurweini MP John Kaguchia, and former Nyeri Town Ngunjiri Wambugu for their loyalty while urging voters to sideline others he deemed traitors. Gachagua anasema kwamba wale wabunge ambao waliweza kumsikiliza William Ruto na wakamuondoa mamlakani wafukuzwe nyumbani. So Gachagua anataka kutumia ile tactic ambayo William Ruto alitumia kumuondoa Uhuru Kenyatta kutoka eneo la Mlima Kenya, because kama unakumbuka vizuri kabisa, Uhuru Kenyatta wabunge wote walienda nyumbani, wale ambao walikuwa ndani ya chama cha Jubilee. And that is the reason as to why unaona Jeremiah Kioni yuko nje. And that is the reason as to why unaona Ngunjiri Wambugu yuko nje. Because walikuwa kwa chama cha Jubilee. William Ruto aliweza kusema kwamba chama cha Jubilee kiliweza kumsaliti. Na hivyo basi eneo la Mlima Kenya halitaki kumsikiliza Uhuru, ama hataki eneo la Mlima Kenya kile kipindi cha kura waweza kumsikiliza Uhuru Kenyatta na wasikilize wagombea wa chama cha Jubilee. Na hivyo ndivyo Mlima Kenya iliweza kuwaondoa watu wote ambao walikuwa ndani ya chama cha Jubilee. Sasa hivi Gachagua naye ameanza kutumia hiyo tactic kwamba ingekuwa ni vizuri wana Mlima Kenya wasiwasikilize wale wote ambao waliweza kupiga kura kumuondoa mamlakani. Nanielewa wapenzi watazamaji. Gachagua, a section of Irate residents from Mathira constituency, Gachagua's home constituency, recently launched an initiative to collect signatures with a view to host their MP. Speaker of the National Assembly Moses Wetangula noted that Tetu MP Wandeto had attempted to withdraw his signature supporting the impeachment but was denied. Ukitaka kuamini kwamba wabunge wote ambao walimsaliti Gachagua wameanza kukaa na wakati mgumu, niliwaundia kanda hapa. Limuru MP Bwana John akikimbizwa baada ya kusemekana kwamba yeye ndiye aliweza kuorganize goons kumcharaza mtu ambaye anaitwa Rigathi Gachagua. Mathira MP Eric Wamumbi, Betty Maina, Women Rep wa Murang'a, ground ni ngumu. Meaning 2027 itakalia vigumu hata William Ruto kupata kura kutoka eneo la Mlima Kenya. Nimeweza kuona baadhi ya wabunge ambao wanaegemea ndani ya serikali kama vile Sabina Chege nominated MP akipembeleza wana Mlima Kenya kwamba tafadhali msitufukuze tukikuja ground, tafadhali msitufukuze tukikuja kwenye msimu wa Krismasi. Kama wameanza kulia hivi, jua ground si nzuri. Sabina Chege anawalilia wananchi kwamba tafadhali msitufukuze, tunakuja msimu wa Krismasi na tunaomba kwamba mtusikilize, tuwafanyie maendeleo. Uchaguzi ukifika mtufukuze kama mnataka.
And Jubilee being a third largest party in Kenya, we are also cognizant of the things that are happening in the nation. And our appeal today to the leaders, to the society, is that there is a new trend of people fighting, shouting each other down, and exchange of words as we go for Christmas, because a lot of Kenyans who are Christian, they know the birth of Christ brings peace. He's called the King of Peace. We want to say there's time for everything. We have done as a nation a lot of politicking, a lot of criticizing, which is okay. But it is important that this time that we as the leaders focus on the things and the projects that we can be able to do for Kenyans and avoid exchange of words, bitter exchange, shouting around. And we want to urge Kenyans that they give members, and especially the elected members and the current government, a chance to continue working. We as the members of the Jubilee Party, we have also said, as we go for recess, because from today we are also going on recess, we'll be doing a lot of ground activities. We will combine and help each other. We'll go to various constituencies and we'll go and engage our people so that we can have feedback and to see how have we progressed for the last 2 years and what the people would want to from us and what they would want us to do. So we are going to be doing a lot of listening and a lot of ground activities and a lot of ground engagement. And we also want to tell the larger family of Jubilee, because it's not just elected members and the NEC members, that we'll be coming to the ground so that we can see where we are. As Jubilee also, as a former ruling party, we are concerned about the projects that we had started, the ones that have not complete, would urge the government to complete those projects so that then we don't have anything hanging before we even continue having new projects. So
Kama wewe ni mgeni, please continue subscribing, continue sharing our content. We are almost reaching 100,000 subscribers. My wish is that by today on Saturday we hit 100,000 subscribers, and then from there we start viewing. Tunaanza kuangalia kutafuta laki, tunaanza kutafuta milioni 1 sasa. Wapenzi watazamaji, mambo yamekaa magumu. Ukiona Sabina Chege akilia, jua mambo yamekaa magumu. Unajua, kwa kiduchu tu niweze kuwafahamisha, niwarudishe nyuma kidogo, kipindi ambapo impeachment motion ilikuwa kwenye bunge la kitaifa. According to the reliable sources zinaniambia kwamba William Ruto alimpigia 4 times Rigathi Gachagua simu akimuintimidate 4 times. Number 1, Alimpigia ya kwanza akimpembeleza, ya pili simu akimpembeleza, ya tatu akaanza kumintimidate na ya nne akaanza kumintimidate. Number one, simu ya kwanza aliweza kumwambia Gachagua, fanya hivi, kwa sababu wabunge wamekukataa, just resign, nenda nyumbani, nitakupea magari, nitakupea ulinzi, bajeti yako ya afisi ya former deputy president mahala ambapo ulikuwa unafanya kazi itakuwa. Gachagua akamwambia kwamba hilo haliwezekani, siwezi nikaresign kwa sababu za porojo. Simu ya pili William Ruto akampigia tena, akamuuliza ulifanyaje yale ambayo nilikwambia mtu wangu? Jiuzulu tu, nenda nyumbani kwa uzuri, usije ukaondolewa mamlakani. Gachagua akamwambia hakuna siku ambayo nitaresign. Simu ya tatu William Ruto sasa akamwambia kwamba you are on your own. Kama unakumbuka kuna siku ambayo gazeti liliandika kwamba William Ruto alimpigia simu Rigathi Gachagua akimwambia kwamba sasa wewe hakuna mwenye atakutetea, you are on your own. Simu ya nne William Ruto akampigia simu sasa akimtishia, akamwambia kwamba kama umekataa kuresign, tulimane vita vya mwanaume kimwanaume kwenye ulingo wa siasa. Inasemekana kwamba hiyo simu ya nne William Ruto aliweza kumintimidate Rigathi Gachagua na kumwambia kwamba atahakikisha kwamba amemzima kisiasa hata kutoka eneo la Mlima Kenya. Gachagua akamwambia kwamba bring it on. The reason as to why Rigathi Gachagua hakuweza kuresign, number one, angeonekana kwamba alikuwa guilty, alikuwa na makosa na Mlima Kenya haingempenda. Number two, endapo Rigathi Gachagua angeresign, angeonekana kwamba ni muoga, kwa sababu anajiita mtoto wa Mau Mau. Mtoto wa Mau Mau huwa anapigana mpaka dakika ya mwisho. Endapo angeresign, angeonekana kama muoga, na Rigathi Gachagua hakukuwa anataka kuonekana kama muoga. And that is the reason as to why Rigathi Gachagua now wants to revenge kwa kile kitu ambacho William Ruto aliweza kumfanyia kwa kumuondoa mamlakani. Sasa hichi kitu ambacho Gachagua anakifanya sasa hivi kwa kuambia wana Mlima Kenya kwamba msisikilize wale ambao waliniondoa mamlakani, kitu ambacho ninawaomba msikilize wale ambao walipiga kura kuniokoa nisiondolewe mamlakani, the likes of Githunguri MP Gathoni Wamuchomba, the likes of Senator Nyutu, Senator Tagwa, Senator Methu and the rest, Dan Maanzo. Hao ndio watu ambao Rigathi Gachagua anaomba kwamba wasikilizwe. Na hichi kitendo ambacho Gachagua anafanya, he is preparing them for the coming party, akiwaambia kwamba hichi chama ambacho nimeweza kuunda January kitakuwa cha Mlima Kenya. Any person who is outside my party, make sure that you reject him. Wacha nikuulize swali hivi mpenzi mtazamaji. Je, will Rigathi Gachagua succeed on this? Gachagua atafaulu kweli kuwafukuza wale wabunge wote ambao waliweza kumsaliti nyumbani? Je, ground itaweza kumsikiliza Rigathi Gachagua na wabaki na Gachagua mpaka mwaka 2027 kipindi cha uchaguzi? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. Mwenyezi Mungu awabariki. Mwenyezi Mungu abariki taifa letu la Kenya. Mwenyezi Mungu abariki wasikilizaji wangu na watazamaji wangu. Tupatane kwa kanda ijayo.